Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak, mtazamaji wa Boxing Safari popote unaponitizama. Najua bado upo kwenye swaumu, vile vile kuna mvua, kuna jua hasa katika jiji hili la Dar es Salaam, lakini Hamadi Kombo jukumu lake ni kupita kwenye kila kichochoro kama unavyoshuhudia. Nipo maeneo ya Kigogo Mwisho huku Mburahati, nimemfuata Lutengano John, si kwa ajili nyingine bali ni kwa ajili ya kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la Hatukimbii Hatuogopi ambalo litachezwa mwezi Aprili tarehe 11 Idi Pili hiyo 2024 pale katika jiji kasoro bahari Morogoro. Nimefika huku Kigogo Mburahati, nimemfuata Lutengano na bila shaka nimemkuta hapa. Tutaweza kuzungumza naye kidogo aweze kutudadavulia kuhusiana na maandalizi yake na vile vile kuhusiana na fight nzima ameipokeaje. Lutengano, watu ambao hawakufahamu jina lako ni hilo hilo Lutengano ama kuna jina jingine ambalo unalitumia kwa namna moja ama nyingine?
Mimi jina langu naitwa Lutengano John, naitwa Lutengano John Kalindimya. Ndio jina natumia. Mimi nashukuru Mungu kwa maandalizi niliyofanya kwa uchango wa Madi Kiungo, namshukuru Meja Semunyu kwa kunigai fight na mimi pamba za kutosha.
Lutengano, mpaka hivi sasa una game ngapi na kupata game kama hii ya kimataifa ni kwa mara ya ngapi na hii game umeipokeaje?
Mimi nasema nashukuru. Mimi nilikuwa na game kama tano ambao moja inaingiza box yako ambao ziliingia kabisa ni game nne ambao nimeshinda moja imetoa sare. Na mchezo ambao Juma Kijo. Mchezo ambao Juma Kijo na bondia ambao wengine ambao kubwa kubwa cheza nao. Ni mechi tano tu ambazo sijua mimi. Mechi tano nazo mimi.
Pengine
Ndio suluhu moja, ambao moja ndio suluhu.
Umecheza mechi tano, umesuluhu moja na nyinginezo. Pengine nafasi kama hizo game ulizocheza zinafanana na game hii ambayo unaenda kuicheza, na kipi ambacho unakiona ni cha tofauti kulinganisha na game hii na game zilizopita?
Mimi kwa changamoto ile bondia nishamwangalia, hata uchezaji wake, hata upigaji wake ni wa kawaida sana. Mimi pale kuna bondia nishakutana nao ambao changamoto ambao wakubwa kuliko hata yule. Kuna bondia yana ambao baadhi wanisumbua, sio yule. Kuna bondia ambazo wanisumbua kama mchana nani yule Koba, Mesha Mesiaka ambayo kidogo ndio wasumbua. Ule zangu kidogo kidogo ndio sumbuana. Kila mabaki yote mimi na wote wa kawaida.
Pengine unaenda kucheza na Ally Mazome na vile vile bila shaka hajawahi kupata mechi za kimataifa kama ilivyokuwa kwako wewe. Wewe umejipangaje kwenye kuhakikisha mwenzako hakupingi, mwenzako hakuzidi kwenye game yenu na unafanya vizuri ili mradi uweze kuaminisha Watanzania na mapromoter ili mradi uweze kupata mechi zaidi?
Mimi naambia Meja Simu, mimi nimejiandaa hata nimejiandaa kwa mazoezi ya kutosha. Kabla ya mechi nimejiandaa. Ndio maana mkocha ile mechi akaipokea kwa mikono miwili. Anajua kabisa bonde yangu nimemwandaa kutosha. Nimemwandaa kila kitu. Ndio maana mechi hii akaipokea haraka haraka. Na muahidi akimaliza raundi ya tatu kama nilivyoongea, akimaliza raundi ya tatu basi kamili katoboa.
Na baada ya hapa, baada ya huyu Ally Mazome kutokea Morogoro, unaweza ukasema au ukawaambia mashabiki zako ni bondia gani ambaye unahisi ukimpata ama ukicheza naye unaweza ukafika mbali zaidi?
Mimi ambao bondia kidogo tunaweza tukasumbuana. Kuna bondia ambao wengi kilo zangu. Kuna kama nani wale? Nani hawa? Kuna bondia naibu wa mtu nani? Ni wengi. Lakini mimi wote kinigia kilo zangu mimi napokea.
Kwa hiyo yote mradi awe bondia.
Zangu, kilo zangu wote.
Na kwenye hilo pambano lako ambalo litachezwa mwezi wa 4 Idi Pili, unadhani ushindi utaupata ndani ya raundi ya ngapi?
Ushindi wangu mimi na hakika kabisa kwa mazoezi niliyofanya, maandalizi nimesema kabisa yani. Yaani kumbuka kuanzia piko ndio tatu. Akivuka basi mwanaume.
Na vipi kuhusiana na mashabiki zako, support ambao wanakupa kuelekea kwenye game lako, unaona ni support sahihi ama inakuridhisha kuelekea kwenye pambano lako na unaweza kufanya vizuri kulingana na hicho ambacho wanakugea kama bondia wao?
Mimi nasema mashabiki wangu kutoka Mburahati, Mburahati area, kutoka Kigogo, wote mimi nawakubali. Na support natoka ile ile. Naamini kabisa wategemee ushindi. Wategemee ushindi kutoka Morogoro kurudi nao huku.
Na imekuwa ni kawaida ya mabondia wengi kujinasibu kuwa watafanya vizuri hapa na pale.
Lakini mechi ikiisha au akifanya vibaya, na wengine huwa wanakataa hata kuhojiwa. Wewe kwako hii itakaje ama imekaje?
Mimi kwa kupigwa na kushinda vyote vitu vya kawaida. Kuna vitu vitatu, kuna kushinda, kuna kusuru na kupigwa. Vyote vinawezekana. Lakini kwa mazoezi ninayofanya mimi, hiyo inakuwa hapana. Hatuwezi kubali. Yaani tutapigana sana. Tutapigana.
Tutapigana sana. Naam, hayo ni maneno ya Lutengano John kutokea hapa Mburahati Kigogo jijini Dar es Salaam, ambaye ataenda kucheza na Ally Mazome, na amesema kwa yeye hachagui bondia yoyote, akiletewa madhali yupo kwenye rank yake anaweza kucheza naye. Lutengano, basi hapa Watanzania ambao wanakuona hivi sasa wangependa kujua ama wangependa kuambia jambo kipi ambacho unawaahidi kuelekea kwenye hilo pambano ambalo bila shaka litaonyeshwa kwenye TV ama sebuleni mwao. Una lipi la kuambia hivi sasa wanakutizama?
Mimi kama mimi napenda kuwaambia mashabiki wangu wakae kupokea mkao wa kula. Si baada pa tuende kucheza, tunaenda kupigana. Tunaenda kupigana. Kwa hiyo nasema Ally Mazome ajiandae. Tayari ya kutosha. Amuite mwenzake kichomkuta. Koba kichomkuta. Na ndio sitaki kuuza kichomkuta. Hapo ataambia.
Wewe inakuwaje?
Kama kawaida.
Sana.
Oh, yeah.
Mwana ndugu yako hapa na kibarua tarehe 11 mwezi wa 4. Kibarua hiki wewe umekisikia?
Nimekisikia na kimepokea kwa mikono miwili.
Na kama mdau wake ndugu yake jimu mmoja mnapiga mazoezi, umejipangaje katika kuhakikisha ndugu yako anafanya vizuri?
Kwanza ndugu yangu tushapiga sana Manyara, kashalilia sana fight kubwa na kuweza Mwenyezi Mungu. Kweli fight imekuja hapo Morogoro, tunaenda kucheza na Ally Mazome. Kwa mimi sina shaka na Lute kutokana na tushapiga sana Manyara. Sasa tunaenda kuonesha Tanzania kwenye viwanja vya Azam TV live, tunawapiga ili wakae tujue sasa kama kuna ujio mpya unaitwa Lutengano John. Washazoea kuna Sandonga sio na sasa hivi tunamtoa City Center tunampeleka Lutengano.
Au sio?
Yeah.
Na umesema hapo mmecheza sana Manyara pale. Manyara ndio zinachezwa mechi za kiprofessional ila zinakuwa kwenye local fulani hivi. Ila wewe ushacheza nyingi za kiprofessional za kimataifa. Wewe unamwambia nini ndugu yako ambaye kwa mara ya kwanza anaenda kupanda kwenye ringi ya kimataifa?
Mimi nachomwambia asiogope kamera kwa sababu anaweza akaenda kucheza pale na hofu, kukaa kusema mama yangu nyumbani ananiona, si ndugu yangu, kwa hiyo hofu aitoe. Kutoka sisi tunamtuma kazi Morogoro naenda kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tuna imani naye, kama kocha alivyokuwa na imani naye, basi sisi mabondia zetu tuna imani naye.
Sisi tuna imani naye kama kocha alivyokuwa na imani naye, basi na mabondia nao wana imani naye Lutengano John. Kwa kumalizia hapo, una lipi sasa la kuambia mashabiki zako, mashabiki wa Lute, mashabiki wa City Center Boxing Club kuelekea kwenye pambano hilo?
Mimi cha kuambia mwenyekiti wa Makatoni Pesa, meneja ya Shukuru, kasema naitoa Costa kwenda Morogoro pale. Kwa hiyo Makatoni Pesa japo sicheze lakini Morogoro uwepo wetu upo. Yeah.
Naam, huyo ni Hassan Ndonga Tyson wa Bongo kutokea Makatoni Pesa, kutokea City Center Boxing Club Mabibo moja, lakini yupo huku Kigogo Mburahati kuja kumsupport Lutengano, na amesema kuwa Makatoni Pesa watatoa gari ama Costa kuelekea kwenye pambano hilo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa Kigogo. Basi tukutane siku nyingine na wakati mwingine kupitia Boxing Safari, chimbo la machampion.